Tupunge mkono kwa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Mwenezi wetu wa taifa Paul Makonda oye! Mheshimiwa Mwenezi, awali ya yote mimi nitumie nafasi hii kukushukuru na kukupongeza kwa kazi kubwa na nzuri unaoifanya. Tumesimama hapa Mkata miaka ya nyuma, nyinyi ni mashahidi wana Mkata, akija kiongozi yoyote alikuwa akipokewa na madumu ya maji. Nilivyoteuliwa kuwa naibu waziri wa maji, tulikuwa na mradi hapa wa bwawa ambao ulikuwa ukisuasua. Tulifanya kazi, mradi ule umekamilika. Lakini hapa Mkata mahitaji ni makubwa sana. Sasa kikubwa ambacho nimekipata leo asubuhi, mradi wao hapa changamoto kubwa ni pampu. Nimwelekeze mhandisi wa maji na timu ya mkoa, wakati sisi tunaondoka, ishinde hapa iwe usiku iwe mchana, pampu ikamilike, watu wa Mkata waweze kupata huduma ya maji safi salama na yenye kutosheleza. La pili, Mheshimiwa Mwenezi, sisi kupitia Dar es Salaam na Pwani tunategemea mamlaka ya maji ya DAWASA ambayo imetoka Dar es Salaam tumeileta mpaka Pwani kwa maana ya Chalinze. Lakini hapa sisi tulipo hapo Mkata tumepakana kilomita chache sana na kijiji kinachoitwa Manga. Maji ya DAWASA yamefika pale. Nimwelekeze mkurugenzi wa DAWASA, sisi tunavyoondoka kesho aje na timu yake wafanye design, maji yaliyofika pale Manga wayalete hapa Mkata, wana Mkata waweze kuwa na maji toshelevu. Mama Samia Suluhu Hassan oye! Mwenezi wetu wa taifa oye! Mheshimiwa Mwenezi, mimi Juma Aweso ambaye nimepewa dhamana ya Wizara ya Maji, sitokuwa kikwazo kwa Watanzania na wanamkata kupata maji safi salama na yenye kutosheleza. Asante sana Mheshimiwa Mwenezi.
Maji kwa ndugu zangu. Lakini ametaja barabara, mna mradi wa barabara karibia 6. Barabara hizo hatupiti tu wana CCM, watapita vyama vyote na wale watu wa taarifa na hata ambao hawana vyama. CCM oye! CCM oye! Sasa hapa si sehemu nzuri sana ya kutoa hotuba, lakini ni sehemu nzuri sana ya kuwashukuru. Ningetamani tupate nafasi ya kusimama moja moja tusikize kero, na watu wengi hawaelewi tunachokifanya sisi kama chama ni kuangalia, je, watendaji wa serikali tuliowaamini kufanya kazi kwa niaba yetu tulioomba kula wanaifanya kazi kikamilifu? Mnaposema tunapata kujua kwamba pale kuna changamoto, pale tuongeze nguvu, pale tufanye mabadiliko ili mpate huduma kama ambavyo tuliwaahidi mwaka 2020 na kama ambavyo tutawaahidi mwaka 2025. Wale ndugu zangu wengine wala msipoteze muda. Wenyewe wanajua hawana uwezo wa kuongoza, wanajua hawana uwezo wa kulinda taifa hili, na wanajua hawana uwezo wa kuwaletea maendeleo. Lakini tunawapenda kwa sababu wanatusaidia kutupa taarifa ili tujipime kama tunafanya vizuri kwa wananchi.